Wa an Abi Musa radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ala kulli muslimin sadaqatun, kila Muislamu anayo nafasi ya kutoa sadaka. Kila Muislamu anayo nafasi hiyo kwa hali yoyote atakayokuwa. Kila Muislamu anayo nafasi ya kutoa sadaka, eh? Qila, pakasemwa, araaita illam yajid ya Rasulallah, unasema kila Muislamu anayo nafasi na haki atoe sadaka, ikiwa cha kukitoa hana. Qala, Mtume akasema siyo sadaka mpaka kutoa kitu tu, bali atafanya nini? Ya atamilu biyadaihi, atafanya amali kwa mikono yake miwili, alafu fayamfau nafsahu wa yatasaddaqu, atajinufaisha yeye mwenyewe na kitakachozidi atatoa sadaka. Sawa, takwenda kuchukua hata makozi ya kuuza, na siku hizi sijui yafate wapi, umefahamu eh? Maana makozi nayo kuyapata siku hizi mtihani. Subhanallah, sijui watoto wetu itakuja kuwaje, Mungu mwenyewe ndio anayejua eh? Wajukuu zetu ya Rabbi itakuwaje, Allah ndio anayejua. Na bahati nzuri soko la ajira, wanafunzi kila mwaka wanamaliza vyuo, wanakuja katika soko. Subhanallah, sijui itakuwaje ya Rabbi, Mungu mwenyewe anajua. Kama dunia itabakia miaka 30, 40, 50, miaka 60, hali ndiyo hiyo inayokwenda. Ya Rabbi, sijui itakuwaje. Mie siku zote kama makosa hapo huwa ninapata makosa. Naangalia watoto tulionao, kusoma wamesoma, ajira mtihani, maisha hayapo. Ukenda kulima unalima hapa mpaka Rufiji, kinachopatikana hakipo. Mtu hawezi kulima kwa sababu hakujifunzia kulima. Kajifunza yuko darasani toka ana miaka 3, anaandika, anajumlisha. Unaona bwana eh? Mazoea yake atoke pale akakae katika kiti sasa kizuri, maisha yaende. Subhanallah, hali mtihani. Itakuwaje kama dunia itakuwepo miaka 50? Tayib, araaita illam yajid, kama mtu cha kukitoa hana. Qala, Mtume akasema, ya atamilu, atafanya amali biyadaihi, kwa mikono yake, fayamfau nafsahu, ainufaishe yeye mwenyewe nafsi yake, wayatasaddaq, alafu kingine atoe sadaka. Qala, muulizaji akauliza katika hadithi hii sahihi, araaita illam yastati, ikiwa uwezo wa huko kuhangaika kwa mikono hana. Qala yuinu dhal haja almalhufa, atamsaidia mwenye uhitaji aliyezongwa kwa njia yoyote ile, hata kumletea maji ya kutia udhu, kama yeye mwenyewe kazongeka hayawezi kuyapata, hiyo nayo itakuwa sadaka. Qala, muulizaji akaendelea kuuliza, qila lahu, akaulizwa Mtume, araaita in lam yastati, kama hawezi kutoa huo msaada je? Qala, Mtume akasema, ya amuru bil ma'rufi, aamrishe mambo ya kheri, mambo bil ma'rufi, mambo mema awil khair, au alitumia neno ya amuru bil khair, aamrishe jambo la kheri. Kwa hivyo kumuamrisha mwenzio fanya hili la khair, acha hili baya, ni katika sadaka. Qala, muulizaji akaendelea kuuliza. Na jamani, Bwana Mtume alikuwa mwalimu bora eh? Mwalimu gani hatutamsumbua namna hii akubali? Ushafahamu? Anakubali mwalimu gani? Hata hizo skuli za private si ndio zinateweza wanafunzi? Huwezi ukamsumbua namna atakuwa na wewe mwanafunzi vipi? Ushafahamu eh? Lakini Mtume maskini wala tatizo hana, anaulizwa tena, araaita illam yafal, Kama hakufanya hivyo kuamrisha mema. Qala, Mtume akamwambia ili atoe sadaka na yeye, yumsiku ani shari, yeye mwenyewe sasa ajizuie asifanye maovu. Kufanya hivyo, fa innaha sadaqatun, kuacha kufanya maovu pia ni sadaka, eh? Kwa hivyo hadithi inathibiti pale pale kwamba kila mmoja wetu anayo nafasi ya kutoa sadaka, labda ukatae mwenyewe. Baada ya maelezo ya mlango huo, tupunguze na mlango ufuatao, thawabu man adkhala ala muslimin surura, thawabu za mtu ambaye anaingiza kwa muislamu mwenziwe furaha, anaingiza kwa muislamu mwenziwe furaha ya halali, eh? Labda tudhifie hivyo, furaha yenyewe iwe furaha ya halali. Kwa hivyo kuna thawabu, mtu karudi nyumbani, kamshikashika mama watoto, mama watoto kafurahi, kampelekea zawadi, raha tupu. Shafahamu eh? Naona raha. Ishi vizuri nyumbani na mama watoto, ajihisi kwamba yuko katika ndoa, kiasi cha kwamba kwa sasa hivi kwa kupoteza watu ubora wa kuishi katika majumba yao, kuna watu hasa wanakaa katika ndoa wafanyeje tu, lakini hata ile raha ya ndoa haipo tena. Watu wanajiuliza, kumbe hii ndo ndoa yenyewe ilivyo eh? Kumbe maskini, wala ndoa sio adhabu, wala ndoa si mateso. Kwa hivyo idkhal asurur ala muslimi, eh? An Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man laqiya akhahu almuslima, mtu atakayekutana na ndugu yake Muislamu, bima yuhibbu, sawa eh? Kwa jambo ambalo yule ndugu yake Muislamu linampendeza, liyasurrahu bidhalika, ili apate kumfurahisha ndugu yake kwa jambo lile. Liyasurrahu bidhalika, ili amfurahishe ndugu yake. Sarrahu Allahu azza wa jalla yauma alqiyama, na yeye Mungu atamfurahisha siku ya Kiyama, eh? Unaonaje ukipeleka kuku wa kuvumbika? Kuku wa kuvumbika bwana, eh? Anavubuliwa yale yaliyomo tumboni tu, alafu anapanganyiwa kila kitu, anashonwa tena, alafu anachomwa. Shekhe, hebu mpeleke nyumbani siku hiyo kama watu wasile daku. Fanya maskhara eh. Tumefahamiana. Rawahu Tabarani bi isnadin hasan wa kharaja Tabarani bi isnadihi, kwa sanadi yake Tabarani anasema an Umar radhiyallahu anhu marfua, anasema Saidna Umar, hadithi marfuu kutoka kwa Mtume, afdalul a'mali, amali bora kabisa, idkhalu sururi ala almu'min, kuingiza furaha kwa muumini, eh? Kasauta auratahu, kama vile kumpa nguo ya kumstiri akahifadhi siri yake, au ashba'ata jauatahu, au ukamshibisha njaa yake, au qadaita lahu hajatahu, au ukamkidhia haja zake, ukaingiza furaha kwa ufupi kwa ndugu yako. Elewa umefanya amali kubwa sana mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda pamoja. Hadithi nyingine, kharaja aidha biisnadihi an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala inna ahabba al-a'mali ila Allahi ta'ala, ibada zinazopendeza zaidi mbele za Mwenyezi Mungu baada al-faraidhi, baada ya hizi sala tano, zaka, hija, baada ya faraidhi hizi, idkhalu sururi ala almuslimi, kuingiza furaha kwa Muislamu, eh?
Wa kharaja aidan biisnadihi an Abi Dardai radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man kana waslatan li akhihi ila dhi sultani, mtu yoyote ambaye itakuwa tabia yake ya kuwaunganisha ndugu zake ila dhi sultani, kuwafikishia mahitaji yao kwa mfalme au mtawala, fi mablaghati birrin, katika kufikisha wema, au idkhali sururin, au kuingiza furaha, rafa'ahu Allahu, Mwenyezi Mungu atamnyanyua mtu huyo, fi darajati lula, katika daraja za juu, fil jannati. Hadithi inafanana na iliyotangulia katika mlango uliotangulia. Wa kharaja aidan bi isnadihi anil Hasan ibn Ali radhiyallahu anhuma anin nabii sallallahu alayhi wasallam qal, amesema inna min mujibati almaghfirati, hakika katika mambo yanayowajibisha kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu, idkhaluka surur, ni kule kuingiza kwako furaha, ala akhika almuslim, kwa ndugu yako Muislamu. Ni katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi msamaha. An Abdillah ibn Umar radhiyallahu anhuma anna rajulan, mtu mmoja, jaa ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqal ya rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, ayun nasi ahabbu ila Allah. Subhanallah, suala kubwa, suala kubwa. Anakuja mtu kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii yenye daraja ya Hasan, anauliza huyu sahaba, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, ayun nasi ahabbu ila Allah, ni mtu gani anayependeza zaidi mbele za Allah? Ahabbu ila Allah, anayependeza zaidi mbele za Allah. Jamani, hapo ndio pakupakimbilia kila mtu eh? Pendeza kwa watu wote duniani, kama hujapendeza kwa Mwenyezi Mungu bure. Sawa? Pendeza kwa yoyote unayempenda, kama hujapendeza kwa Mwenyezi Mungu bure. Kwa hivyo, ni mtu gani anayopendeza zaidi mbele za Mwenyezi Mungu ya Rasulullah? Faqal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ahabbu nnasi ila Allahi, mtu anayependeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, anfauhum linnasi, ni yule mtu ambaye anawanufaisha zaidi watu. Mtu ambaye anayependeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala ni yule mtu ambaye watu wananufaika zaidi na yeye. Huyu mtu ndiyo anayependeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo uko mtaani pako, ebu na wewe act hivyo, watu wa mtaani pako wanufaike na wewe, isiwe mdomo wako kama karo. Umepewa nafasi ya uongozi wa mtaa, wale watu wa mtaani wanufaike na wewe, sio watu wa mtaani wewe uanze kuwabagua. Wewe kwa kuwa wa buluu sikujui, wewe kwa sababu mwekundu na kujua. Isiwe hivyo, ebu kuwa anfau linnasi, upendeze zaidi kwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu, haya yote ya dunia yana marejeo yake. Wa ila Allahi turjaul umur. Usidhani yanakwisha hapa hapa haya, ukafanya kibri na jeuri.
Elewe mambo yote haya yatarudishwa kwa Allah tabaraka wa taala. Kama umepewa jukumu baba la kuwasimamia watu 10 wa mtaa wako, la kuwasimamia watu 500 wa mtaa wako, usijifanye ushakuwa Mungu mtu. Elewa, wa ila Allahi turjaul umur, mambo yote yatarejeshwa kwa Allah. Usidhani kwamba hiyo itakuwa haipo katika amali za maisha yako. Hayo yote, yani matendo yako uliyoyafanya yote duniani yatapimwa. Subhanallah. Tufahamu hivyo Waislamu wenzangu, eh? Wa ahabbul a'mali ila Allahi ta'ala, na amali inayopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, sururun, ni furaha, tudkhiluhu ala muslimin, ambayo wewe utaingiza kwa ndugu yako Muislamu. Katika amali zinazopendeza mbele za Allah, ukiacha masuala ya fardhi, basi ni wewe kuingiza furaha kwa ndugu yako Muislamu. Takshifu anhu kurbatan, kwa kumuondoshea ndugu yako huyo tatizo, au taqdi anhu dainan, au kumlipia ndugu yako deni. Umekwenda kumkuta kakabwa, au umekwenda kumkuta mtu yuko barazani pake, anamwambia mdaiwa wake, hapa siondoki, nitalala hapa hapa mpaka haki yangu unipe. Wewe kama jirani yako, nenda kamwambie mama watoto, ile akiba yetu ingalipo, anakashfika yule. Sawa, eh? Ukija ukamlipia, bila shaka furaha yake itakuwa kubwa, na wewe Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atakuja kukupa furaha kubwa mahala ambapo furaha kuipata ni mtihani. Tunakwenda pamoja hapo, eh? Tayib. Au tatrudu anhu juan, au ukaifukuza kutokana na ndugu yako huyo njaa, ukaitia furaha kwa kuifukuza njaa. Nyumbani kwake hali ngumu, umepita watoto wamejinamia. Jamani, lisanul hali, eh? Ulimi wa hali afsahu min lisani lmaqali. Nyumbani mkiwa mnapikwa, watoto hapa nje utawaona wanavohemkwa, eh? Wanajua mama yuko jikoni, hata kama hayo mapembe na alhaji kosha. Umefahamu bwana? Maana huyo kosha naye siku hizi kumpata vita hivyo, fungu la kosha 2000 watu watatu aliwatoshi, sio ndio la 2000 hilo. Wala sio anafanya makosa muuza kosha, na yeye anataka akapate mapembe kilo 2500 Mbeya, sio? Na nazi shilingi 800. Kwa hivyo na yeye lazima auze kosha shilingi 2000 hapa tu nusu kikombe, kwa sababu na yeye amenunua ndoo ya kosha 40,000. Tuyafahamu, usimlalamikie muuza kosha, yeye mnatubunya, muonee huruma muuza kosha. Umefahamu, eh? Tayeb. Muondoshee njaa, wala ndio wala an amsha maa akhin fi hajatin, anasema Mtume, mimi kutembea pamoja na ndugu katika haja fulani, ahabu ilayya, jambo hilo linapendeza zaidi kwangu, min an a'takifa fi hadha almasjidi, kuliko kukaa itikafu katika huu msikiti wangu, msikiti wa Mtume. Anasema kutoka mimi kufuatana na mtu kwa ajili ya kwenda kutatua tatizo lake, naona hilo kwangu ni bora kuliko kukaa msikiti huu nikakaa itikafu. Angalia umuhimu wa kusaidia na kutatua shida za watu. Tena nafasi hizi kuna watu Mungu anawapa, Walikuwa wanastahiki wanufaike nazo, lakini kwa bahati mbaya maskini hawajui, hawazipatii kheri maskini. Tunafahamiana eh? Tayib, yani Masjid al-Madina eh? Tena msikiti yenyewe wa Madina na siku zenyewe za kukaa itikafu shaharan, mwezi mzima. Wa man kadhama ghaidhahu, na mtu ambaye atameza hasira zake, kakerwa, kaudhiwa, akaamua kumeza. Walau shaa, lau angelitaka, an yumdhiyahu, kuzipitisha zile hasira zake, amdhahu, angelizipitisha, lakini akaamua mimi ninameza. Huyu anapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Walkadhimina alghaidha walafina anin nas. Kuna watu hao Mungu anawasifu alkadhimina alghaidha, unakwenda unatukana nyumbani kwake kwa sababu tu umerudi nyumbani kwako, mama watoto kakushtakia, wamekuja watoto wa fulani hapa wameniharibia muasmini wangu. Basi kwa kuwa wewe ushazidiwa na shuka yako unafunga kibwebwe mbio, watoto wako bwana, mimi sitaki bwana. Haya magomvi haya ya kina mama huko, unainua wewe mtu nzima na ndevu zako, we vipi? Walkadhimina alghaidha, watu wema ni wenye kumeza machungu. Walafina anin nas, wakawa wanasamehe watu. Kumsamehe mtu ndugu yangu, yule ambaye unaweza kumchukulia hatua alafu ukasema nimekusamehe. Sio mtu we mwenyewe kifua chake unakiogopa, alafu unajidai nimekusamehe, nimesamehe mimi. Hujasamehe chochote. Na hiyo sio kusamehe. Kusamehe unamsamehe mtu ambaye unaweza kuchukua hatua, alafu ndio unasema nimemsamehe. Umefahamu? Lakini mtu mwenyewe ukimuona tu unapita huko wewe unaodai, alafu sema mimi yule bwana basi nishamsamehe. Huyo hujamsamehe, sio hiyo. Tumefahamiana vizuri hapo? Ehe. Ndio sheria jamani, sisemi hivyo kiutani, maanake hapa tunasoma Nasema hivyo ndio sheria, sisemi kiutani, isije kaonekana pengine unatania. Hapa tunasoma na darasa linawafika watu wengi, hatuwezi kusema yasiyokuwa ya kweli. Tumefahamiana? Ili mtu aambiwe kasamehe, amsamehe mtu ambaye yeye mwenyewe alikuwa ana uwezo wa kuchukua hatua, huyo ndo ataambiwa kamsamehe. Lakini mtu huwezi kuchukua hatua, kwa mfano juu huko ukufikii, alafu useme basi mimi yule namsamehe. Unasamehe nini? Sema mie sifiki kule kuipata haki yangu, uko juu huko, si umekuona? Tayib. Waman kadhama ghaidhahu walau shaa an yumdhiyahu, unaona kama angelitaka kuipitisha ile ghaidhi yake, amdhahu, angeliipitisha, lakini akaamua kumeza. Basi Mtume anasema mala Allahu qalbahu yauma alqiyama, Mungu ataujaza moyo wake siku ya Kiyama ridha, ataujaza radhi za Mwenyezi Mungu Wa man masha maa akhihi, na atakayetembea pamoja na ndugu yake, fi hajatin, katika uhitaji wa jambo fulani, hata yakdhiaha lahu, mpaka ile haja akamkidhia ndugu yake huyo, thabbata Allahu qadamaihi yauma tazulu alaqdam, Mungu atazithibitisha nyayo zake mbili katika sirata, siku ambayo nyayo zitateleza. وخرج الطبراني بإسناده عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أدخل على أهل بيت من المسلمين، atakayeingiza katika watu wa familia katika Waislamu sururan, akaingiza furaha siku hiyo, Mungu akakujalia visenti, ukaamua jirani yako kumpelekea kilo ya nyama. Lakini kama tulivyosema siku ile, usipeleke wewe ukatia fitina. Mkute mwenyewe baba mwenye nyumba, mwambie shekhe, bwana tulipata sadaka huko.
Shafahamu, nikaambiwa na wewe nikuletee. Shafahamu eh? Ile nyama ende nayo mwenyewe. Unaonaje atakavyopokelewa? Sipeleke wewe, unaweza ukawa fitina eh? Na mwenyewe mume atakuwa haridhiki, na kweli anastahiki asiridhike, kwa sababu unaweza ukambomolea. Bwana, tuambizane kabisa. Lam yardha Allahu, anasema mtu kama huyo Mungu haridhiki, lahu, kwa mtu huyo, thawaban, kwa kumpa thawabu tuduna aljanna, kinyume na kumpa pepo. Hadithi yetu ya mwisho, wa kharaja ibn Abi Dunya fi kitabi Istinau al-Ma'ruf, kufanya matendo mema, biisnadihi, kwa sanadi yake, ijapokuwa hadithi dhaif, an Jaafar ibn Muhammad an abihi an jaddihi qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma adkhala rajulun ala mu'minin surura, mtu haingizi kwa muumini, haingizi furaha. Ma adkhala rajulun, haingizi mtu, ala mu'minin, kwa muumini, surura, furaha, illa khalaqa Allahu azza wa jalla min dhalika surur, isipokuwa Mungu huumba kupitia furaha hiyo malakan, huwa humuumba malaika, yaabudu Allaha azza wa jalla, malaika huyo anamwabudu Mwenyezi Mungu, wa yuwahiduhu, anampwekesha. Fa idha swara alabdu fi qabrihi, sasa huyu aliyefanya wema huyu atakapokufa akawekwa katika kabri lake, atahu dhalika surur, zinamjia zile furaha. Fayaqul, anauliza yule mzee furaha ambaye ni malaika ma taarifuni? Fayaqulu lahu man anta, anasema bila shaka hunijui mimi. Alafu yule maiti anauliza kwani wewe nani? Fayaqulu ana surur, mimi ni yule furaha, alladhi adkhaltani, ambaye uliniingiza mimi, ala fulani, kwa fulani. Ana alyaum, mimi leo, unisun, sawa eh? Leo mimi nitakupa uchangamfu, tutazungumza hapa, tutakuwa tunafurahi eh? Unisu wahashataka, naupa uchangamfu upweke wako. Unajua mtu anapokwenda kaburini anakwenda peke yake eh? Hana wa kuzungumza naye, vitu vya kuzungumza navyo ndio hivi. Sawa, unafika unafukiwa, watu wanajaza tani zao za madongo, hao wanakwenda nao, wamejitahidi, watakukumbusha, watakwambia tu sisi tunaondoka, lakini alana ya atika almalakani, akili kichwani mwako, mfahamu, wanakuja, sisi tunaondoka, ndio watakachokuambia tu hicho eh? Lakini hao wanakwenda zao. Sasa wewe unatakiwa upate watu wa kukupa uchangamfu pale. Watu hao unatakiwa usafiri nao kutoka huku duniani, sawa? Haya, watazawadu fa inna khaira zadi taqwa eh? Haya, wa ulaqinuka hujjataka, kuna malaika watakuja kukuuliza hapa, mimi nitakaa kukusaidia kujibu hoja zako eh? Bilqauli thabit wa uthabituka bilqauli thabit, nitakusaidia wewe uweze kujibu kauli thabiti, sawa. Wa ashhaduka mushahada yaumil qiyam, mashahida yaumil qiyama, mimi nitakuhudhurisha na kukufikisha katika zile sehemu zote za mashahidi ya siku ya Kiyama. Wa atashafau laka, nitakuombea ila rabbika, kwa Mola wako, sawa. Wa urika, nitakuonyesha manzila kama kazi yako, minal jannati, peponi. Qultu, anasema mwandishi al-Imam Ad-Dimyat, hadha mursalun, hii hadithi ni mursal. Mursal inaweza ikawa sahihi, mursal inaweza ikawa dhaifu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Tunakuomba ya Rabbi, Mola wetu mtukufu, tupambe na akhlaki njema nzuri nzuri kama hizi, na sisi tuweze kufanikiwa katika dunia yetu na akhira yetu. Tunakuomba ya Allah, kwa rehma zako utusamehe makosa yetu, Ya Rabbi, madogo na makubwa yake. Uwasamehe na wazazi wetu, ya Rabbi, madogo na makubwa yake. Uwasamehe na ahali zetu, madogo na makubwa yake. Uwaongoze na watoto wetu katika kila lile ambalo litawapa radhi zako katika dunia na akhera. Ya Rabbi, ilmu hii ya dini, ya Rabbi, wachague vijana wetu waisome, waipende ilmu hii ili kuiendeleza dini yetu ya Rabbal alamina, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil